Huwa naambia hata ambassadors, ukiona hii kitu kupeleka mbio, oa. Paulo amesema msishikane, lakini kama inakupeleka mbio, tafuta mtu awe mke wako, tafuta mtu awe nani, mume wako.
Okay.
Now your head correct.
Mufanye vile mnataka, muone vile mtalea watoto. Na ongea na ambassadors wale wako hapo na youths wako hapo. Ukiona ngono uasherati na kupeleka mbio,
Come again.
Jesus.
afadhali mkufe njaa kuliko kuingia kwenye dhambi. Afadhali mshindwe kulea mtoto kuliko kuingia kwenye dhambi. So utashinda ukilala na kila msichana. Na hata we msichana, ni nini nakufanya? Wasichana tukisimama kidete tuseme hakuna, tuone mahali watu wataenda. Sababu wakutongoza ni mwanaume, anayetongozwa ni mwanamke. Let me tell you, fornication is the prerequisite to adultery.
God forbid.
Mtu asikudanganye akioa atawacha. Hapana. Fornication unaianza kabla hujaoa. Hakuna mtu asikudanganye ati atawacha akioa. Akioa ana scale to adultery. Adultery is fornication pro max. Ni grade tu imepanda.
Yesu!
What did you say?
Mtu asikudanganye. Hata ukilala njaa na watoto wako, usitoe suruali ndio watoto wakule. Wacha wakufe njaa.
What?
Wacha wakufe njaa. Tunajua hii ndio kazi tu ninafanya ndio watoto wangu waende shule. Na mnajua mapepo pia inakuwa transferred, transmitted kupitia nini? Washerati. Siku utakutana na msichana wa Illuminati alale na wewe akuingize ulimwengu wa giza, ndio utashangaa.
Blood of Jesus.
Na wewe pia utaanza pia kuingiza watu ulimwengu wa giza kupitia ngono. Sababu sasa ni pepo. Wengine wetu siku hizi tuna pepo mpaka ya umaskini. Sababu ulilala na pepo wa umaskini. Vitu vyako vimekwama vyote.
Oh, poor child.
Demons are transmitted through sex. Siku utalala na mtu ana mapepo ndio utashangaa. Iko pombe ingine mtu anakunywa si eti ni ya kwao. Alilala na msichana ambaye ana mapepo na akamuingiza kupitia pombe. So ni pepo ambaye anatulia tu wakati amekunywa pombe. Asipokunywa pombe huyo pepo lazima ainuke. So you're always under demonic attack when you're sober. The demon requires that you drink for you to function.
Yesu!
Hii kitu ngumu hivi, sisi hata tumechoka, wewe nini unakimbiza kimbiza kila mahali?
Mapadri mmefikiwa sasa. Na wale watu mnajiita masista wa Catholic, mmefikiwa. Kama unajua damu yako inachemuka, Pastor amesema tu vizuri, usijisumbue, usihangaike, tafuta mshikaji. Amesema hata uwe ambassador wa kanisa, lakini unasikia mwili yako inachemuka chemuka, yani inakutumatuma uguzeguze watu, yani uguze mtu of the opposite gender. Anasema toka hapo, enda oa, enda oleka. Cause anasema huwezi control mwili kupita hapo. Kama senses zinakutuma, inamaanisha zina coordinate, na usiforce, kwa sababu utafanya mambo mabaya sana. So wale watu mnapenda ati nyinyi ni sister, sijui nini ni nani, sijui nini nini, oh ati amuoi ama mtaki kuoleka. Kama unajua damu yako inakuchemkia, kwenda tafuta bibi, kwenda tafuta bwana. Usijaribu kupretend na unaumia.
Usidanganyike ukawa mke wa pili. Ni watu wa kwenu watatambua na kwao.
What did you say?
Lakini mbingu haifanyi nini? Haitambui. Sasa tunaanza kukosana na wengine hapo. Mtu asikudanganye na ukadanganyika eti mke wa kwanza hapendwi.
My God.
Ndio huwa naambia kina mama, hata ukisikia kuna mchepuko, kuna mke wa pili, isikusumbue.
Look at you. Eh?
Kama mbingu haitambui, sasa wewe mbona inakusumbua?
Is there anything wrong with your head?
So hii biashara ya kulala na masponsa hapa nje. Then you come and flaunt it to some young girl.
Tuendelea kulalia masikio hapo. Kuna life hapa nje.
Yes.
Na unalala na mtu babu yako hata hajafika hiyo rika. Kesho kesho tunawapata hapa kwa Airbnb mumekufa. Hakuna matiti.
Hey!
Matiti zilichukuliwa.
Jesus! Jesus is Lord.
Sababu mtu alikuja hapa na Lexus akakutoa nje. Kesho tunasikia choo Thika Airbnb kalikufa.
Allah. Allah.
Ukitafuta thao 5 ulikuja hapa kusoma, funga huko chini. People are creating wealth out here with rituals.
God forbid.
Pesa ya ulimwengu wa giza. And they must sustain certain rituals. Some people have chosen they will sleep with virgins only.
Usicheze na mapenzi.
They have a point person here in the university, comes and lies to small girls here. They take you out to Kilimani here.
Acha ujinga. Samson alikufa hivi hivi.
You must sleep with 5 virgins in a week or in a day. What? They have all money to pour.
Exactly.
That money never helps people. It is only to lure. They will walk in here with a Range Rover Sport.
Wacha ujinga.
And he'll also say, hey, nimepata mtu. For 1 month, he'll treat you well, but he knows what he wants.
Can you go straight to the point?
He wants your body part.
Jesus,
Nikajama kaze. Kaze. Ka 1 second. Anaanza tu hivi, boom, amekufa.
Pastor anaongeza vizuri kabisa na anaafiki. Anasema ukitaka kuishi maisha mzuri ya ndoa, usikubali kuwa bibi namba 2. Anasema usijaribu, kwa sababu kulingana na scripture inasema bibi namba 1 ndio anatambulika na yani anatambulika kibibilia. Anasema bibi namba 2 hatambuliki kibibilia kwa sababu yani Kikristo mtu anafaa kuwa faithful kwa bibi mmoja. Haufai kuoa wanawake wengi, unafaa kuwa na bibi mmoja. So anasema kama wewe ni mwanamke ambaye umeshika dini, wewe uko kanisa, yani uko kanisani, wewe unaamini katika Biblia, anasema huwezi kubali kuwa bibi namba 2. Kwa sababu kitu ya kwanza, bibi namba 2 ni mtu amekuja kuinterfere na marriage ama ile nyumba kubwa. So Pastor Ray anasema vizuri sana, hiyo tabia uache, uachane nayo kabisa. Kwanza anasema unafaa utafute mtu wako mapema, usianze kukimbizana na wazee wenyewe. Hata mzee mwenye ameshinda, yani ameshinda babu yako miaka, unakimbizana naye huko kwa BNB, tunawapata huko, oh, mzee alizimia akiwa on duty. So anasema hiyo tabia muwache bwana, tafuta mtu wako na uangalie miaka yako, usitafute mzee sana hadi unaogopa hata kumuintroduce. Lakini kitu ame maintain ni iwapo utakubali kuwa bibi namba 2, wewe jua unatambulika kwenyu na kwa kina bwana yako, lakini kibibilia na Kikristo hautambuliki.